Mimi kwa jina naitwa Isa Kais Mohamed, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kilimahewa. Ndugu zangu, mimi nataka kuwaasa, mengi yameaswa, lakini tunachotaka kuwaambia ni swala moja tu la amani, la amani. Lakini nataka kuwaambia msitishike na maneno yao kwamba watafanya maandamano. Sisi kama serikali tunasema tumejipanga vizuri na tuko sawasawa kuhakikisha wananchi wetu wanakwenda kupiga kura. Kwa hiyo nawaomba msiwe na amani, na nyinyi mliojitokeza hapa ni wawakilishi wa wananchi wengine, lakini wengi wetu ni madereva wasafirishaji. Ukimpakiza mtu pia mpe ujumbe huu kwamba ajitokeze akapige kura kwenye kituo alichojiandikisha. Na sisi kama serikali ambao tunaweka ulinzi katika kata hii ya Wazo tuko sawasawa, hatuna shida nao. Tunasema kama alivyosema, waanze wao mbele, alafu wao wanaohamasisha wawe nyuma, ili sisi tuone na nyinyi muone kweli kwamba wao wanasema tuandamane, wametangulia. Wasiwafanye nyinyi ni chambo kuambia watangulie, maana wao wako Ulaya, familia zao ziko Ulaya, wana passport za kuishi nje, za kusafiri kwenda nje ya nchi, lakini sisi tuko kata ya Wazo, tumepakana na Kunduchi, tumepakana na Mbezi Juu, tumepakana na Goba, tumepakana na Mabwepande. Kwa hiyo tukisema tukimbie, tunakimbia tukiwa humu humu. Naombeni tujitokeze kwa wingi tukapige kura. Na mimi nasema namkaribisha afisa mtendaji wa kata ambaye ni msimamizi mkuu wa uchaguzi kwa ajili wa kata hii.
Wa kata hii.
Kazi iendelee.
Kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura. Ndugu wenye viti wa mitaa, waheshimiwa sana wasafirishaji, wananchi wa kata ya Wazo, viongozi wa dini, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza nawapongeza sana kujitokeza leo. Leo tulikuwa na mambo mawili. Jambo la kwanza kuwa ni kuhamasisha, sawa, kuhamasisha upigaji kura tarehe 29 mwezi wa 10 kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Itakuwa siku ya Jumatano. Kwa hiyo wananchi wote mnatakiwa mjitokeze kwenye vituo vya kura mlivyojiandikishia. Sawa jamani? Kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi? Kwa hiyo mje mchague viongozi mnaohitaji nyie, mnaowataka nyie, bila kujali chama. Sawa? Hapa sisi tunahamasisha mwananchi akapige kura, sio akamchague nani. Kumchagua nani ni wewe mwenyewe. Siku ya nani kwenye box pale ndio utajua mchague nani. Kwa hiyo usimchague mtu kwa chama au vipi, wewe mchague mtu kama unaona anafaa. Sawa? Leo vile vile tunazindua bango letu zuri kabisa ambalo baada ya hapa kila mtu atakayekuwa anapita hapa kwenye kata yetu ya Wazo atakuwa anaangalia ujumbe huo mpaka tarehe 29. Sawa jamani? Viongozi wetu wa dini watatuongoza pamoja na wenyeviti wa mtaa kuzindua hili bango zuri kabisa ambalo litakuwa na ujumbe kuelekea tarehe 29 mwezi wa 10. Kura yako
Haki yako.
Jitokeze kupiga kura. Jamani, asanteni sana.
Aise, ndugu zangu, nashukuru kwa kukusanyika mahali hapa. Lengo la mkutano huu leo ni kwa ajili ya hamasa kwa ajili ya kwenda kwenye uchaguzi mkuu tarehe 29 mwezi wa 10 2025. Kwa hivyo tumesikia mambo mbalimbali yakiwa yanaleta hamasa kwa ajili ya maandamano, kwa ajili ya vurugu, lakini mimi niwaase vijana wenzangu, niwaase viongozi wenzangu na watu mbalimbali kwamba siku hiyo itakuwa ni siku ya kupiga kura ambayo tumepata kibali cha Mwenyezi Mungu. Watu wote tujitokeze tukapige kura kwa kuzingatia kwamba hakuna vurugu yoyote itakayotokea na hakuna machafuko yote yatakayotokea, na matamko yote yaliyotamkwa kwa ajili ya kuashiria vurugu au fujo za aina yoyote, serikali ipo na tunaiamini na itasimamia vizuri. Kwa hiyo siku hiyo tujitokeze, tuhamasishane kwa pamoja, twende tukapige kura, tumchague kiongozi tunayemtaka. Asanteni sana.
Mimi nitaongea kwa ufupi tu. Tunachohamasisha ni amani na tunashauri tarehe 29 ambayo ndio siku ya uchaguzi. Ukishafika pale ukaweka tiki yako kwa kiongozi yeyote unayemtaka wewe, ondoka eneo la tukio mita 100.
Toka eneo la kupiga kura. Una sababu ya kufuata haya makundi wanaohamasisha mambo ya maandamano. Huyo kiongozi anayehamasisha kwamba twende tukaandamane, mwambie twende wote. Yaani akikubali kuongozana na wewe ndio uamini kwamba ni kweli. Wengi wanaohamasisha wako Ulaya, wanakula bata kule, wanataka kutuharibia sisi amani hapa. Kwa hiyo tusishirikiane nao, tufanye uchaguzi, tupate kiongozi tunayemtaka na nchi yetu endelee kuwa na amani.